The principal of Brookshine Mwiki has been exposed for brutally assaulting a student over what is called a disturbing love triangle. Apparently, he is accused of beating a student with more than 5 teachers just because he was exposed. He wanted the same girl the little boy was dating. But is a school principal allowed to date a student he is teaching? Well, let us dive into it. Welcome back to our channel. Press that subscribe button for more news bulletins on Royal News, the channel where you get all your trending bulletins. It is shocking, a shocking discovery that a principal was accused of brutally punishing a boy over relationship triangles. Can we look at the images of this boy's eye and the back? Elvis Mwangi alleges that he was brutally beaten by the principal and 5 other teachers who attacked him almost to death, beating him, leaving him helpless with no defense. And after that, they locked him in a room where he could not have any defense until one of the lady teachers, a CRE madam, screamed, leaving him in a place that he could actually be open. They released him from the room. What could cause a teacher to actually have such a rupture on a student? We are talking about a 37-year-old principal acting wildly and brutally on an 18-year-old.
Huyu ni mtoto wa mtu amepigwa kama umbwa. Mgongo. Kijana amepigwa sana. Hii ni alama ya kuchapwa na mwalimu. Kwa sababu mwalimu kulingana na mtoto anasema huyo msichana ambaye alikuwa ni girlfriend, pia mwalimu ako around 37 years old, pia yeye alikuwa anamtaka. Halo, habari yako?
Salama sana.
Mwalimu.
Yes.
Huyu ni principal tunaongea naye?
Yes.
Nimepokea complaint yako.
Yes.
Kutoka kwa mwanafunzi wako.
Yes.
Ambaye anaitwa kwa majina Elvis Mwangi.
Elvis Mwangi. Davis.
Yes.
Huyu mwanafunzi alipigwa akamalizia hospitali. Ni wewe ulimpiga ama alipigwa na mtu mwingine? Mwenye kumchapa hivi ni mwalimu ama ni wewe?
Ni mwalimu.
We, nani alikuchapa hivi?
Principal.
Eh?
Titus Okanda.
Wewe ndio Titus Okanda?
Do you know the pain? Do you know the pain of a child? Unajua uchungu wa mwana wewe? Hebu nikuulize, ungegonga huyo mtoto akufe, sasa ungeniambia nikuje shule tuongee? Ungekuwa unaniambia nikujie maiti tukiongea?
Huyu mtoto vile umempiga macho hivi ako red. Hii macho ungepasua. Mngekuwa mnaongea nini? Yaani hii brutality, watoto wanapigwa na nyeunyo mpaka mgongo hivi? Ama mimi ndio sijajua. Unajua unaweza pata hii ndio level of discipline ya siku hizi.
No, not that way, sir.
Sir, Not this time.
Fanya hivi, this matter I hand it over to the Ministry of Education.
Yes.
Nimeongea na PA wa Migosi, nilikuwa nataka kuongea na waziri sijampata. I'm sharing all these photos and the details to the ministry. I think this is a matter that should be addressed from the ministry level.
No, not that way. Kindly, sir, I'm saying this. Let me speak to you from my heart.
Yes.
And first, Mama Davis, I want to apologize. But that is number one. I want to apologize so much. The intent here, there was no malice. Let me say that to Mom. Naomba msamaha. That is one.
What this young man has told me, the way you have beaten him is because of the relationship between him and the girl, which he also claims that you want the same girl. So hiyo magongano ya maboys.
Tupatane kotini, Mr.
When you were disciplining this young man, was the girl also disciplined this way, or is only this young man?
Yes. No, the Was in there the time the student was being disciplined.
The girlfriend was also standing there akiona boyfriend yake akipigwa. Unajua ni watoto.
Yes.
And what was she also warned and disciplined this way or is only this one?
At that time, honestly, I was out, and if honesty was to judge me right, I walked in there once.
Hata sijui tunampembelezea nini?
Naweza ongea. Ona, ona teacher.
Oh, ndio.
Hata sijui
Yes.
Ona, ona
tunampembelezea nini? Wewe ni mwanaume na ni kama hujaisalisha mwanamke hata moja.
wale wanafunzi wote walikuwa hapo nje waliona cha ulinifanyia.
Davis.
Hata kukana and sasa si unasema hukuwa.
Yes.
I believe that your school iko na CCTV. Let come and just open the CCTV na tuone haukukua. Sawa.
And yeah, we start there.
Davis.
Acha kuniita teacher.
Hebu tuambie ilianzia wapi?
Jana
Hebu tuambie, muambie.
Jana mtoto alikuwa anakupembelezea chini ya meza. Na huwezi msikiza.
nimekuambia acha kunipiga. I have my own critical issues. Kaniambia kufa. That is what you told me.
Yeah, akufe, akufe ukuje umkule ng'ombe hii.
That's what you told me, si ndio?
Ulikuwa unataka kuniulia mtoto.
Nikamwambia sikia, and I told you that niachane, call my parent. Ukasema tuwezi pigia wazazi wako simu. And you told, kwanza uliingia kwa ofisi ukawaambia this guy is brain smart. Huyu kijana ni mjanja sana. Ukasema nipe nyaunyo yangu. Ikachukuliwa, ukaniambia Davis toa kiatu. Nikatoa kiatu. And you started, ukanishika mguu, wengine wakanishika mkono. It was slaps, mangumi, nyaunyo and the pipes everywhere.
Hata mlikuwa mmepanga venye mtaua.
Davis.
No, stop lying.
Did I slap you?
Yes, you did.
Davis, honestly, can you say the truth before God?
Yes, you did. I'm saying the truth. I'm saying the truth before the Lord.
Can the CCTV prove that?
Yes, the CCTV will prove that.
And that recording yenye mlitumiwa na huo mwalimu ina prove hiyo?
Yes. Yes. Yes, everything is proving that. And no, like you are becoming too much in everything. Na mi peke yangu ndo ulichapa na nyaunyo and mi peke yangu ndo ulichapa kwa wale wanafunzi wote walikuwa huko. Ukweli ama uongo?
Hata hao wengine walikuwa na girlfriends.
Au wengine walikuwa na girlfriends na hadi kuna wenye waliambiwa waende home, walete wazazi. Mbona mimi nilikwambia niende home kakataa niende home? Na mbona wakati ulinichapa ulinifungia kwa ofisi yako? Mbona?
Nilikufungia kwa ofisi ama ulikaa kwa ofisi?
Yes. Uliniambia nikae kwa hiyo ofisi yako na ukafunga. And then you went out of the gate. I didn't know where you went.
Then how were you open?
Tena anakuambia ukienda kwa chifu atakupeleka.
Bas, na kitu kingine ulisema ulisema nikienda police station we'll know that you have everything you want.
Hata ukipelekwa polisi wewe ni mwanaume. Wewe ndio utajiri kushinda wanaume wengi.
Hakuna pale naweza kupeleka.
Hapana.
Usikane. Mimi nasema kitu yenye najua. Na ile chungu sasa nasikia one day.
Mr. Mosiria.
Yaani ni uchungu mingi.
Davis.
Unajua na hadi mkinichapa mlikuwa mnaambia Grace aje, ona mtu nataka, ona vile anapiga nduru kama mtoto.
Davis.
Sivyo ndo ulisema?
Davis.
Na ulisema ulikuwa umeniongojea sana nifungue shule.
Ah, msi akata hivi sio unaongelea nini na yeye?
Ulikuwa umesema niongoje, ulikuwa umeniongoja. That's what ulisema. Hiyo ndio ukweli. Na kama si Chaloni kupiga hiyo nduru, mi aungeniachilia, hiyo ni kitu yenye niko sure nayo.
Nani alipiga nduru?
Chaloni kama si yeye aungeniachilia.
Norini alipiga simu, alipiga
Davis.
Yeah?
nduru.
Davis Mwangi.
Yes.
Honestly speaking, Davis, mimi ni mwalimu wako.
Yes. Yes.
I've been with you here.
Hivi unakumbuka ni mwalimu wako huku unakumbuka jana.
I'm the one who admitted. Okay?
Continue talking.
Shika hivi namba yake, namba.
Oh, okay.
Principal has the audacity to deny all these allegations right in front of Mosiria. Mosiria claims he is going to get the CCTV footage to actually prove this boy is telling a lie or the truth. But do you think a kid can lie at this point? They have visible evidence. The eye looks red. The back is all bruised. What if he could have damaged this boy's body parts? Or he could have beaten this boy to death, then call the parent, tell the parent what? That this child was beaten to death because of an alleged love triangle that the principal is interested in a girl? If you were this parent, what would you have done? How would your reaction be? They also alleged that Elvis Mwangi had impregnated that very same girl that the principal was interested in, leaving Elvis's mother going to do tests to prove the school wrong. What do you think would actually have made this principal react the way he did? Is it temperament issues? Because if it is a teacher and he has anger management issues, then he should quit the profession, because children have different characteristics. You find children with the different backgrounds and different raising, with many criticizing this boy Being disrespectful. I don't term it as disrespectful, but the boy was trying to defend himself. Remember what he passed through. No one deserves that. The eye is almost popping out. It is red. Back is full of marks. And this principal was so ignorant, he did nothing. When the mother was taking this boy to hospital, he did not even bother reverting or responding. What is the right way of a teacher punishing a student? I think the right way is consulting the parents, discuss over it during a disciplinary session at school. Let the parents discipline their own children, because these days you don't know what the child could be having. Some child could be sick and you beat this child accidentally and something happens to the kid and you will be accountable for. So teachers, just stick to your lane. Teach, leave the disciplining to the parents. And also parents, don't leave your children to be that rowdy. Don't let the child sit on you. At the end of the day, you are the parent. You should be in control and take charge. So you see now this principal is going to face problems because everyone is looking for justice for this small boy. No teacher should beat a child like this. You almost pop out someone's eye. We don't have spare parts. What if this boy becomes blind? Then what? Can he be able to read? He is a Form 4 student, and look at this. He is going to be living in fear that this principal literally beat me because of a girl. The rest of the students who were coupling were sent home. I mean, there are other ways of punishing. You could do suspension or even expulsion, but not a capital punishment like this one. You beat up a student together with 5 teachers. Looks like an attack. I mean, literally. Does it make sense? What was this principal up to? What was he up to? Ebu, engage me in the comment section and tell me what punishment this principal should actually face.
Huyu ni mtoto wa mtu amepigwa kama umbwa. Mgongo. Kijana amepigwa sana. Hii ni alama ya kuchapwa na mwalimu. Kwa sababu mwalimu kulingana na mtoto anasema huyo msichana ambaye alikuwa ni girlfriend, pia mwalimu ako around 37 years old, pia yeye alikuwa anamtaka. Halo, habari yako?
Salama sana.
Mwalimu.
Yes.
Huyu ni principal tunaongea naye?
Yes.
Nimepokea complaint yako kutoka kwa mwanafunzi wako ambaye anaitwa kwa majina
Yes. Yes.
Elvis Mwangi.
Elvis Mwangi.
Davis.
Yes.
Huyu mwanafunzi alipigwa akamalizia hospitali. Ni wewe ulimpiga ama alipigwa na mtu mwingine? Mwenye kumchapa hivi ni mwalimu ama ni wewe?
Ah, ni mwalimu.
We, nani alikuchapa hivi?
Principal.
Eh?
Titus Okanda.
Wewe ndio Titus Okanda?
Do you know the pain? Do you know the pain of a child? Unajua uchungu wa mwana wewe? Hebu ungegonga huyo mtoto akufe, sasa ungeniambia nikuje shule tuongee. Eh? Ungekuwa unaniambia nikujie maiti tukiongea.
Huyu mtoto vile umempiga macho hivi ako red. Hii macho ungepasua. Mngekuwa mnaongea nini? Yaani hii brutality, watoto wanapigwa na nyeunyo mpaka mgongo hivi. Ama mimi ndio sijajua. Unajua unaweza pata hii ndio level of discipline ya siku hizi.
No, not that way, sir.
Sir, it's not this sir.
Fanya hivi, this matter I hand it over to the Ministry of Education.
Yes.
Nimeongea na PA wa Migosi, nilikuwa nataka kuongea na waziri sijampata. I'm sharing all these photos and the details to the ministry. I think this is a matter that should be addressed from the ministry level.
No, not that way. Kindly, sir, I'm saying this. Let me speak to you from my heart.
Yes.
And first, Mama Davis, I want to apologize. But that is number one. I want to apologize so much. The intent here, there was no malice. Let me say that to Mom. Naomba msamaha. That is one.
What this young man has told me, the way you have beaten him is because of the relationship between him and the girl, which he also claims that you want the same girl.
So hiyo magongano ya maboys.
Tupatane kotini, Mr.
Do you think this principal is capable of being given another school or a transfer after brutally punishing a student like this? Well, we demand justice for this little boy and the parent. Remember, this principal was very ignorant and arrogant, talking to the parent the way he wants after brutally beating this student, putting the student in harm. What are the repercussions of this kind of punishment in Kenya? Will the law take action? Well, stay tuned to Royal News for more news updates as we follow up on this developing story. JD Ishmaels.